Wa kwanza, Mungu alimtendea mke wangu, maana aliumwa miaka 3 akiwa anasumbuliwa na sukari, lakini alikanyaga madhabahu hii, alipona sukari kabisa na sasa ni mzima kabisa.
Ndio. Mkeo. Nani huyo?
Mke wangu mimi.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi?
Yeye saizi yuko nyumbani, nadhani kwa muda huu lazima atakuwa ananiangalia.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Morogoro, sehemu moja inaitwa Matombo.
Mwambie baby nakupenda.
Baby, I love you.
Ndio. Hallelujah. Oh.
Ya, ushuhuda wa pili, kuna shirika moja nilikuwa nalidai malipo yangu kama milioni 3 hivi.
Amen.
Nimehangaika sana kwa muda wa miaka 3 na rushwa rushwa tu. Lakini ile ziara yako ya Morogoro ya kwanza,
Ndio.
nilipochukua maji na mafuta pale, nilipofika pale ofisini wale watu walianza kunishangaa, we mbona kesi yako ni ya muda mrefu sana, kwa nini umeiacha siku zote hizi?
Aha.
Cha kushangaza ni mtu huyo huyo aliyekuwa ananirusha rusha, sasa ndo huyo huyo ananishangaa.
Aha.
Basi akasema leo hapa hamna kuondoka, tutakapo ofisini hata mpaka saa 12 ili tupate ufumbuzi wa swala lako.
Ndio. Aha.
Nashukuru sana kwa maji yale na mafuta, nikalipwa haraka sana, maana siku ile jamaa alishughulikia lile faili mpaka alifikia hatua ya mwisho.
Pigia Yesu makofi. Ah.
Na baada ya hapo mambo yangu kwa kweli namshukuru Mungu yakawa yamefunguka.
Aha.
Nimeweza kujenga nyumba kirahisi kabisa,
Aha.
na wateja mpaka sasa wananikimbilia, kila mtu anataka mimi aniuzie nyumba yake. Sasa kila mtu anataka niuzie nyumba yake na viwanja.
Kila mtu
Hivi nishanunua viwanja viwili na nyumba ndio hiyo nimeijenga, na kuna boma moja ambalo nimenunua limebakiwa kupaua.
tayari. Pigia Yesu makofi. Utafanikiwa kirahisi. Aha.
Hizo ndio shuhuda zangu. Namshukuru sana Mungu kwa alionitendea. Naomba aendelee kunitendea zaidi. Asante sana.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza? Nani amekutendea?
Yesu ndiye mtenda miujiza.
Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu na uzao wake na mkewe, na achilia baraka. Giza halina nafasi kwako. Nuru yako ikang'ae wewe na familia yako, na utazidi kumiliki na kutawala. Nimekubariki. Weka mikono hivi. Nimekuongeza na kukuzidisha. Amen. Enda kwa amani. Nyosha mikono juu. Nenda, umefunguliwa.